Yes, ebana, tunaposema Tanzania imejaliwa kuwa na vivutio mbalimbali, wanawake wa Tanzania wamekuwa pia ni kivutio kutokana na uzuri wa sura na shepu walizojaliwa kwa jamii tofauti tofauti. Sasa hii hapa ni listi ya top 10 ya makabila yanayoongoza kuwa na wanawake wazuri na warembo zaidi hapa Tanzania. Kabila la kwanza ni wa Iraq, Wambulu hawa wanaopatikana mkoa wa Manyara. Kama ulishawahi kufika Katesh, Haidoma, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba hili kabila ndio lenye wasichana wazuri zaidi namba 1 hapa Tanzania. Kabila la pili ni Warangi, hawa wanaopatikana mkoa wa Kondoa. Kama ulishawahi kufika huko, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba kuna wasichana wazuri sana wenye mashepu mazuri, sura nzuri, wadada wamenyooka na hawana kipengele chochote kile. Kabila la tatu ni Wanyeramba wanaopatikana mkoa wa Singida. Kwa wale wenzangu ambao walishawahi kufika Singida wakakutana na wadada fulani hivi wameenda hewani, lakini pia wenye sura nzuri sana bila hata makeup, unajua kabisa huyu ni msichana mrembo. Sasa utakuwa unakubaliana na mimi kwamba ni kweli Wanyeramba wanashika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya nne inakwenda kwa Wanyaturu hapa hapa Singida. Kuwatofautisha na Wanyeramba, Wanyaturu ni weupe zaidi ya Wanyeramba. Sasa kama wewe ulishawahi kufika Singida na ukakutana na Mnyaturu, utakuwa unaelewa ni nini ninachokiongea. Kabila la tano hawa ni Wahaya Bukoba, wasichana fulani hivi wenye black beauty ambao wameenda hewani wakiwa na mashepu yao mazuri, hawana tumbo hawa wadada, hawana kitambi kabisa, ni wasichana fulani hivi wamenyoka kabisa, na ndio maana wanashika nafasi ya tano. Kabila namba 6 ni Wanyakyusa. Tunashuka Mbeya, black beauty hawa wenye maumbo mazuri, sura sio sana, lakini urefu pamoja na maumbo yao jinsi walivyoumbika inawapa nafasi ya 6 hapa Tanzania. Nafasi ya 7 inakamatiwa na Wapare, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania. Kama ulishawahi kukutana na kina Mimi Mars, hapa utakuwa unanielewa ni nini ninachomaanisha. Ni wasichana fulani hivi wazuri sana, warembo, wenye sura za kuvutia mno. Kabila namba 8 hawa ni Wasambaa. Twende zetu mkoani Tanga. Wengi wanaelewa ninachomaanisha Tanga. Wadada fulani hivi wengi ni wa Kiislamu. Ukimkuta mdada amevaa ushungi, unaweza ukasema huyu ni malaika ameshushwa. Weupe fulani hivi, uso umenyoka bila makeup, unaelewa kabisa huyu ni msichana mrembo sana. Kabila namba 10 ni Wamasai mkoani Arusha. Kwa wale ambao walishawahi kufika Arusha watakuwa wananielewa ninachomaanisha. Kabila la Wamasai lina wasichana wazuri mno, warembo sana, tena bila hata makeup unaweza kujua huyu ni msichana wa Kimasai, ameenda hewani, lakini pia ana shepu yake nzuri sana kutokana na vyakula wanavyokula, hivyo hawana vitambi kabisa wadada wa Kimasai. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Wachaga mkoa wa Kilimanjaro. Huko utakuwa unakutana na dada wa Kichaga, kina Manka hawa, kina Irene Uwoya, ndio hawa hapa. Wadada fulani hivi wazuri kinoma, wamenyooka, wenye shepu zao zilizoenda shule, lakini pia wanajielewa mno. Hii ndio listi ya top 10 ya makabila yanayoongoza kuwa na wanawake wazuri peace kali hapa Tanzania. Njoo na comment yako, njoo na kabila lako, niambie hili kabila sio limeshindwa na kabila fulani. Hii hapa ndo new update ya makabila yanayoongoza kuwa na